Naam, baada ya kutokuwa na sintofahamu ikiendelea kati ya dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha vigogo na nguli wa soka hapa Tanzania, hapa tunazungumzia Simba na Yanga ambayo inataraji kupigwa tarehe 1 kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex. Sasa baada ya vuta ni kuvute ya huku na kule kati ya Simba Sport Club na Da Young African, sasa TFF wameamua kuja na majibu ya solution kwa ajili ya kusolve hiyo issue kabla ijakuwa kubwa, manake saizi vitu vimeanza kuibuka ni vingi sana kuelekea kwenye dabi hiyo. Sasa ni majibu gani ambao wamekuja nayo TFF? Tunayo hapa Tubone Media. Hivyo basi nikukumbushe wewe, kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So kama wewe ni mtu wa soka na unapenda burudani na michezo, basi hapa ndipo nyumbani kwa burudani. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa nyingine kutoka kwetu. Sasa baada ya dabi ya Kariakoo kutangazwa kwamba itaenda kupigwa kule kwenye dimba la New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, na taarifa hii imezua utata baada ya Ali Shabani Kamwe kwenye Februari 15 ambaye alitoa taarifa kwamba dabi ya Kariakoo imehamishwa kutoka Benjamin William Mkapa kuelekea kule visiwani Zanzibar, na tarehe 16 bodi ya ligi ya NBC Premier League ndo ikaja kutangaza kwamba uwanja utafanyika kule New Amaan Complex. Sasa shida inapoanzia ni Simba Sport Club wanakuja kuhoji, je, kwa nini taarifa ya kuhamishwa kwa uwanja inatolewa na msemaji wa timu ya Da Young African Ali Shabani Kamwe, na baada ya kupita siku moja ndipo bodi ya ligi inakuja kutoa taarifa hiyo, na Simba Sport Club inahoji tena kwamba kanuni gani wametumia kuhamisha uwanja kutoka Benjamin William Mkapa kuelekea kule visiwani Zanzibar, wakati wenyewe Simba wanajua kwamba kanuni ambayo inatumika ni kwamba taarifa ya kuhamishwa kwa uwanja itabidi itolewe before masaa 21, si masaa 20 before siku 21 kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Sasa hapo ndipo palikuwa na utata, na kitu kingine ambacho kimeibua utata ni kuhusiana na Da Young African kumsajili na kumchezesha Mohamed Damaro Camara kama mchezaji wa taifa hili na kama Mtanzania, ambapo Simba wanakuja kuhoji kwamba Damaro alikuwa bado hajapewa passport na FIFA kuelekea na kusajiliwa kama mchezaji wa ndani, na hivyo basi Simba Sport Club wanahoji maswali hayo, na tukianza kuangalia Simba Sport Club wamepeleka barua ya kutaka kujua malalamiko yao yamefikia wapi. Malalamiko yao ni kwamba hali kwa nini taarifa inatolewa ya kuhamishwa kwa uwanja na msemaji wa timu pinzani, yani Ali Shabani Kamwe anatoa taarifa, na ujasiri huo ameutoa wapi, na kwa nini taarifa ya kuhamishwa kwa uwanja imekuwa ghafla kiasi hicho? Sasa hili ndo zegezege ambalo linaendelea kati ya Simba Sports Club na Young African kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ambao unataraji kupigwa tarehe 1 mwezi wa 3 kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex. Sasa TFF wameamua waje na majibu ambayo yamekuwa yakiwajibu maswali yao yote Simba Sports Club, na amekuwa yakijibu kwa ujumla ni kwamba TFF mpaka saizi wamekaa kikao na wana mpango wa kuahirisha dabi hiyo na kuipeleka mbele kutokana na mzozo ambao unaendelea kati ya Simba Sport Club na Da Young African, na inakoelekea ni kwamba dabi hiyo inaweza isichezwe. Hivyo basi TFF wameamua kuingilia kati na kuzuia suala hilo na kutoa majibu kama hayo. Sasa wewe kama shabiki wa mchezo, shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga ambaye ulikuwa unasubiria taarifa ya dabi kwa hamu sana, je, umechukuliaje taarifa hii? Tukutane kwenye comment hapo na hakikisha umesubscribe chaneli hii. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.